Kwa majina naitwa Jeni Mazigo, ni mkurugenzi wa usajili, leseni na maadili, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania. Awali ya yote, napenda niwapongeze sana wauguzi na wakunga wote wapya mliopata sifa kwa mujibu wa sheria ya uuguzi na ukunga kifungu namba 15. Mmepata sifa za kusajiliwa, kupewa leseni na kutoa huduma nchini. Karibuni sana katika siku ya mahafali ambayo imepangwa kesho. Wauguzi wote mliopata sifa, karibuni sana katika mahafali itakayofanyika katika ukumbi wa Chimwaga. Mahafali hiyo itaanza kufanyika kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Na hivyo nitoe wito kwenu nyote kufika mapema, kwani kadiri mtakavyofika mapema ndivyo shughuli zitaanza mapema na kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo karibuni sana kuanzia saa 1 asubuhi, watu wote mfike ukumbini. Basi katika shughuli hiyo kutakuwa na mambo mbalimbali, lakini pia mwishowe mtakabidhiwa vyeti na leseni. Vyeti na leseni ni nyaraka muhimu sana. Kwa hiyo hakikisheni mnafika mnachukua vyeti na leseni vya kuwatambulisha rasmi kutoa huduma za uuguzi na ukunga nchini. Hakutakuwa na kuchukuliana vyeti na kusiwe na udanganyifu wowote wa mtu kujifanya yeye ni aliyehitimu kumbe sio. Hatua zitachukuliwa dhidi ya yote atakayejaribu kufanya udanganyifu huo. Basi nitoe msisitizo pia kwamba ni muhimu sana na ni lazima kuja na kadi itakayotoa utambulisho, na kutakuwa na watu maalum watakaokuwa wanaangalia kama ni mtu sahihi anayechukua nyaraka hizo. Na hivyo ni muhimu kuja na kadi ya indexing kama kwa wale wenye indexed card, na au kuja na kitambulisho cha uraia. Tusije na kadi zile za utambulisho za zamani, mtu anakuja na kadi ya bima ya afya ya tangu utoto, hizo hatutazikubali kwa sababu zinakuwa zionyeshi picha halisi. Baada ya shughuli hiyo inawezekana kuna mmoja, wawili, watatu hata kwa wamefanikiwa kufika kutokana na sababu mbalimbali. Vyeti hivyo vitatolewa tena kuanzia tarehe 13 mwezi wa 10, kwa sababu hapa katikati kutakuwa na shughuli mbalimbali zinaendelea na pia kupanga nyaraka hizo vizuri. Kwa hiyo kuanzia tarehe 13 mwezi wa 10 vyeti vitaanza kutolewa kwa wale wahitimu ambao wenzao watakuwa wamechukua vyeti siku ya kesho. Nihitimishe tu kwa kuwatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao mnasafiri, nawatakia safari njema. Karibuni sana kwa ajili ya shughuli hii muhimu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Asanteni.